Moyo mkunjufu na kukaribisha katika kipindi hiki cha Jukwaa la Chamwino ambacho kinaruka katika TBC Digital. Na katika kipindi hiki basi utapata fursa ya kupata uchambuzi kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea hapa nchini Tanzania. Mimi ni Anet Andrew. Siko peke yangu, niko na mchambuzi lakini pia ni mtangazaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, na huyu si mwingine ni Lugenzi Kabale. Lugenzi, mambo?
Salama kabisa, mzima, niko vizuri.
Uko safi kabisa? Upo tayari kuzungumza na wana TBC Digital?
Watazamaji wa TBC Digital wakae tayari kujifunza ni kwa namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanadiplomasia mahiri namba moja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Namna uko sahihi. Mada yetu hii leo basi tutaangalia weledi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nyanja za kidiplomasia.
Asante sana.
Naam, karibu sana mtazamaji, na leo basi tunajikita katika kuangalia weledi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nyanja za kidiplomasia, na hii ni kufuatia hivi karibuni Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB Dr. Akinwumi Adesina kumwagia sifa lukuki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuitendea haki nyanja ya kidiplomasia. Na kabla tujaanza, Kabale, tupate kipande kidogo tu kwa kile ambacho alikisema Dr. Adesina.
President Samia Suluhu Hassan's heart for people is palpable. She has carried this passion, drive and commitment to the global stage. But first, as they say, charity begins at home in Tanzania, where she has marked and solidified her imprints on the development trajectory of her country. At home in Tanzania, the African Development Bank is mobilizing $3.2 billion to realize her vision for the construction of the electric standard gauge railway to link Tanzania to Burundi and the Democratic Republic of Congo. To support her vision of a modern capital city for the country, the African Development Bank is supporting work for the construction of the Msalato International Airport, the Dodoma Outer Ring Road, and the Dodoma Water Development and Sanitation Project. President Samia Suluhu Hassan's Building a Better Tomorrow BBT program is an impactful initiative which provides block farms for the youth and women to engage in agriculture as a business, creating jobs and transforming rural communities. The project targets supporting 12,000 profitable enterprises in 1,200 villages across the country. And that is why.
Naam, na baada ya kupata kipande hicho bila shaka umeweza kusikia mwenyewe kile ambacho amekisema Dr. Adesina. Sasa tumtazame Dr. Adesina ni nani na ni msukumo gani amepata mpaka kumwaga sifa hizo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Adesina ni mchumi kutoka katika taifa la Nigeria na amesoma katika chuo kikuu cha Ife. Chuo kikuu cha Ife kiko kwenye jimbo la Osun ambalo liko kusini magharibi mwa Nigeria, na hili eneo wanakaa watu wa jamii ya Yoruba. Kwa na yeye ni Yoruba. Lakini katika harakati zake za kufanya kazi amejikuta akiwa karibu sana kwenye sekta ya kilimo, na mwaka 2009 alikuwa akifanya kazi katika shirika moja lisilo la kiserikali kiitwa AGRA, Alliance for Green Africa Revolution. Hawa walijikita katika sekta ya kilimo. Mwaka 2010 alibahatika kupata uteuzi wa rais wa Nigeria Dr. Goodluck Jonathan kwa ajili ya serikali ya shirikisho. Kwa hiyo akawa waziri wa kilimo na maendeleo vijijini kati ya 2010 mpaka 15. 2015 akagombea nafasi ya rais wa Benki ya Afrika na akapata. Kwa hiyo akatumikia kipindi cha kwanza 2015 mpaka 20 akiwa rais wa Benki ya Afrika, na 20 akaomba tena na akapata mpaka 25 hii anakwenda kustafu Oktoba mwaka huu. Hivi bara la Afrika liko kwenye mchakato wa kumpata mrithi wake. Lakini msukumo gani ambao umemfanya Dr. Adesina aweze kumpa maua yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nafasi yake wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika? Hii benki imeanzishwa mwaka 62 na nchi za Kiafrika ili kutoa unafuu wa kupata fedha za maendeleo ya bara hili badala ya kutegemea vyombo vya nje ya Afrika. Kwa hiyo kwa nafasi yake akiwa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika anafanya kazi kwa karibu sana na wakuu wa nchi za Kiafrika na wakuu wa serikali za nchi za Kiafrika. Sitashangaa Hata nikifanya makadirio haraka haraka, yawezekana kwa siku moja sio chini ya simu 2, 3 mpaka 5 anapata kutoka kwa marais na wakuu wa serikali katika bara la Afrika. Kwa maana hiyo anawafahamu vizuri kabisa.
Kwa hiyo anafahamu wana kiu kiasi gani kwa ajili ya maendeleo ya nchi zao,
Kwa hiyo anawafahamu A to Z. Kama ni mkuu wa nchi fulani, kwa sababu yuko naye karibu sana. Kwa hiyo kwa kumfahamu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa hiyo akapata msukumo, kwa nini huyu mama nisimpe maua yake?
na ndio maana akaamua kumwagia maua yake.
Kabisa kabisa.
Sasa tuzitizame pia sifa za mtu kuwa mwanadiplomasia kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoibeba Tanzania katika nyanja ya kidiplomasia.
Yaani kweli tuzingatie kwamba hizi sifa za Dr. Adesina alizitoa siku ya tarehe 19 mwezi wa 5, wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi kwenye uzinduzi wa sera ya nje ya taifa letu. Na tuangalie tunaposema sera nje tuna maana gani? Sera ya nje ndio taswira ya nchi yetu tunapohusiana na mataifa mengine. Sera ya nje ya nchi inatuambia sisi tunataka nini katika dunia, sisi tunasimamia vitu gani katika dunia, lakini pia tunatarajia nini kutoka kwa wengine. Sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu alikuwa pale kwa ajili ya kuzindua rasmi. Sifa muhimu kabisa za mwanadiplomasia namba moja mahiri wa taifa lolote, kwanza ni lazima awe mkuu wa nchi au awe mkuu wa serikali ya nchi hiyo. Mkuu wa nchi ni yule ambaye ni rais mtendaji kama sisi ambao tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mkuu wa serikali anakuwa ni waziri mkuu ambaye ni mtendaji, lakini sio mkuu wa nchi. Anakuwepo mkuu wa nchi ambaye ni ceremonial president. Kwa hiyo ama ni kiongozi mtendaji wa serikali ama mkuu wa nchi. Hizo ndio sifa mbili kuu za mwanadiplomasia namba moja wa taifa lolote hapa duniani ikiwepo Tanzania.